Nilipokuwa nafanya maandalizi kuja huku, nilimjulisha pia kiongozi wetu Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli kwamba naenda kwenye swala Ijumaa. Sijamwambia naenda wapi, lakini nimwambia naenda msikitini. Moja kati ya jambo kubwa ambalo amenisisitiza nije kutoa salamu zake kwenu. Rais wetu Daktari John Pombe Magufuli anawasalimia sana. Na rais ameendelea kunitaka nije nitoe salamu za shukurani kwenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Shehe wetu wa mkoa, rais wetu anawashukuru sana sana viongozi na waumini wa dini yetu ya Kiislamu. Mmoja anasema kwa namna moja au nyingine dini zote zilimuunga mkono sana rais kwenye uongozi wake katika kipindi cha miaka 5, lakini pia hata kwenye uchaguzi ulioisha juzi. Dini zote, Waislamu mkiwemo, mmefanya kazi kubwa ya kuhubiri amani, lakini kuliombea taifa hili liwe taifa kimbilio la watu wote waliopoteza amani kwenye nchi zao. Waislamu mmeshiriki sana kuwanasihi wa Tanzania wawe wavumilivu hata pale ambako wamekwazwa, ili kuweka mwendelezo mzuri wa nchi hii kuwa na amani. Na amani inatokana na uvumilivu. Jirani kakuchokoza, ukiwa mtulivu mambo yanaisha. Kwa hiyo kazi ile mlioifanya ya kuliombea taifa hili, kuwaombea viongozi wa taifa hili, kuwaombea wagombea wote walioomba kura kwa wananchi, waliogombea kwenye nafasi mbalimbali, leo hii kikwazo hicho ambacho maeneo mengine wanaishia kwenye migogoro mikubwa, Tanzania tumemaliza kwa usalama mkubwa.
Ndugu zangu Waislamu, kikubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha leo, tumo mwishoni kabisa mwa mwaka huu. Hivyo ni wajibu tufanye tathmini, tumefanikiwaje katika mwaka mzima, na tumshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa neema zake na yale magumu aliyotuondolea na yale mazuri tunayoyahitaji, tuendelee sasa kumuomba. Hatuwezi kufanikiwa bila kuwa na hizo sifa. Sifa ya kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu kwa ikhlasi, na sifa ya pili ni kutegemea majibu kwamba Mungu lazima atatupatia kile tunachokihitaji, na sifa ya tatu ni kumshukuru pale ambapo umefanikiwa, na sifa ya mwisho ni kuwashukuru pia waliokufanyia wema katika ulimwengu miongoni mwa wanadamu, na mwisho ni kuishi katika ile sifa ya wewe kujitosheleza na watu, lakini ukiwa muhitaji kwa watu, kwa sababu hiyo ipo wastainu. Mwenyezi Mungu anatuagiza tusaidiane, na kusaidiana kumegawika katika idara nyingi, na leo haitatosha kueleza muktadha huu kwa upana zaidi. Itoshe kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu na kwa kutaraji kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maombi tunayomuomba atatupatia, na kisha tukipata baada ya kumuomba, basi pia tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tujiepushe kuishi katika uharibifu na ufisadi katika nchi hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutengenezea.